Bwana, kwa majina naitwa Mr. House Decoration, na hicho kinachoendelea hapo ni ukuta wa fence ambao ndani yake kuna nyumba, lakini tumeamua kujenga ukuta huu kwa huku tusiweke madirisha ili usomeke kama ukuta wa fence. So kama unatizama video hii, video ni ndefu, lakini tunakuomba usikatie katikati, kwa maana kwamba kuna vitu ambavyo vya kujifunza, vitu vingi sana. Decoration ya ukuta huu, garden ambavyo itakavyokuwa inawekwa pamoja na tiles zake. So usikatishe mwanzo, iache mwanzo mwisho ili uweze kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi na decoration kwa ujumla.
Ule ukuta wetu wa fence ambao tunauandaa kwa ajili ya kuja kufanyia decoration ndio hapo unaandaliwa kama ambavyo mnavyouona, na tumeweka michoro ya lafu ambayo itakayokuwa inaonyesha show nzima ya hapa mbele ambao ndo kwenye ukuta wa fence, na michoro yetu ndo kama hiyo ambavyo unavyoiona. Ni utapita mistari wa kwanza uwapo chini, wa pili uwapo kwenye kiuno ambao utakuwa unaunganisha kwenye hii joint ya kwenye hii kisu yetu ambayo hii hapa, lakini mstari wa tatu ni ule pale juu. So ni decoration ambayo tumeamua kuiandaa kwa ajili ya kutengeneza upekee, na hii kisu itakuwa ina ndani na itakuwa ina kisu ya nje, ambayo kisu ya ndani hapa, kisu ya nje hapa, kisu ya ndani hapa, na hii ni sehemu ya taa ambayo tumeweka mchanga ili isiweze kuziba na simenti. So hapa kutakaa taa ambayo itakuwa ni kisu, kisu itakuja kwa juu. Hii maana yake itavimba kidogo, hii itaingia ndani kidogo, lakini itakuwa haina usquare na hii plaster. So kama ni mtu ambaye unafuatilia chaneli hii kwa mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, maana mambo ni mengi. Sisi tunadili na masuala ya ujenzi, lakini pia na masuala mazima ya decoration kwa ujumla. So kama hujasubscribe, fanya subscribe, lakini pia usisahau ku like na kucomment. Na hii ni garden yetu ya chini kama ambavyo tulivyowaeleza hapo awali kwamba hii fence itakuwa na garden hapa chini. Garden ndio hiyo ishaandaliwa, bado kumwagiwa mbolea na kuipiga plaster. Humo kutakuja tiles ambazo zitaweka decoration na yenyewe. Kwa mambo yatakuwa mazuri sana. Kama ni mfuatiliaji wa chaneli hii utakutana na mambo mazuri na utaweza kupata idea mbalimbali za ujenzi, lakini pia na decoration kwa ujumla. So subscribe kama hujasubscribe, lakini pia usisahau kulike na kucomment. Namba zetu za simu ni 0659877756. Yao yao. Bwana, ule ukuta wetu ambao tunakuja kufanyia urembo wa decoration ya kisu pamoja na mistari mitatu ambayo itakayopita chini, juu na katikati. Sasa hivi uko tayari. Fundi kama hivyo ambavyo anapiga kibao kwa ajili ya kufanya uwe smooth, and then tutaanza decoration ya mistari yetu pamoja na maua yetu. So stay tuned, stay na sisi. Kama hauja subscribe, fanya subscribe ili uweze kujionea video ya after baada ya tukio hili zima kumalizika. So kama hujasubscribe, fanya subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele, kucomment na kulike.
Sasa hizo ni hatua za mwanzo kabisa kwenye kuchora mistari yetu ambayo itaambatana na ile decoration yetu ya kisu. So mambo ndo yameanza, decoration ndo imeanza, na kama tulivyokueleza hapo awali kwamba usikatishe video hii, kwa maana tutashuka mpaka chini kwenye tiles kwenye hizo garden. So mambo ni mazuri, usikatilie katikati video hii, wewe endelea kuangalia mwanzo mwisho. Vipo vingi sana vya kujifunza step by step. Kama ni fundi unaangalia video hii, angalia kwa umakini sana, kuna mambo mengi sana ya kugain na kuweza kuyafanya kwenye ufundi wako. Unaweza ukajiongeza kwa mambo mbalimbali, lakini pia kama ni bosi ambaye unajiandaa kufanya ujenzi, angalia step hizi za fence hii ili uweze kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na decoration za ujenzi. Naitwa Mr. House Decoration. Namba zetu za simu ni 0659 8777 56.
Sasa tumemaliza kutengeneza boksi zetu za ile decoration yetu ya kisu. So now tunaweka misumari. Nitatoa elimu kwamba kwa nini tunaweka hii misumari. Ni kwa sababu ya lile dongo letu tutakalokuwa tunachapia hapa kwenye hii decoration ya kisu iweze kushikana vizuri na isiweze kutoa kreki na yani iwe imara kwa kifupi. So ni vyema kuweka misumari kama hivi ili kuweka ushikamano wa ile dongo ambalo litakalokuwa lina beba hii decoration ya ukuta mzima ambazo ni hizi kisu. So kama huja subscribe, fanya subscribe, lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment. Huu ni muonekano wa nadhani wa awamu kama ya tatu tulianza nayo. Kwa watu ambao hawakubahatika kuona video ya awali, zipo hapo chini, lakini pia kuna mwendelezo wa mpaka mwisho wa namna ambavyo tutakavyofanya decoration ya rangi hapo chini kwenye hiyo garden kuna tiles kama ambavyo tulivyoeleza hapo awali. So channel yetu inahusiana na masuala mazima ya ujenzi. Ni vyema ukasubscribe ili uweze kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya decoration na ujenzi. Naitwa Mr. House Decoration. Yao yao.
Sasa tukiwa tunasubiria decoration yetu ya kisu ikauke, tukaamua tuendelee na kupiga plaster hii garden ambayo baadaye itakuja kukaa tiles. So tumeianza garden yetu kwa kuipiga plaster and then baadaye tutapiga tiles kwa ajili ya kufanyia decoration na ili garden iweze kupendeza. Lakini huku visu vyetu vikiwa tumeweka udongo, tunasubiria ukauke na uweze kukomaa ili tuweze kuchapia zaidi na mambo yaweze kuendelea. Naam, kama ilivyo kawaida ya fundi msafi, huwezi kufanya kazi ambayo itachafua kazi ya mwenzio. Tukaona sio kesi, tukamwita fundi wa madishi, akaja akafungua madishi ili tusije tukachafua kwa udongo, kwa maana kuna hicho kisehemu cha juu hapo inabidi na chenyewe kifanyiwe plaster. So amefungua and then baadaye tukimaliza kuchapia atarudishia ili kazi iweze kuendelea kwa umakini na tusiweze kuharibu kazi ya mtu mwingine. Na huo ndo maana ya ufundi na hiyo ndo maana ya fundi msafi. So stay na sisi, mambo ni mengi sana. Naam, ni barabara kabisa na tumeweza kumaliza upande mmoja na madishi yamerudishiwa kama ambavyo tulivyoahidi. So tumehamia upande wa pili kwa ajili ya kupiga plasta upande wa ukuta wa pili, na huku tumemaliza bado sehemu chache tu kwa ajili ya kupiga nakshi nakshi kama kwenye hiyo nguzo hapo hapo opposite na kwenye dishi la DSTV, lakini pia bado tiles ambazo kwenye hii video ndio maana nasema usikatishe, utaona muendelezo mzima. Lakini sasa hivi tumehamia nyuma, so macho yetu yahamie huku sasa. Stay na sisi, namba zetu ni 0659877756. Nao tumeingia zoezi la decoration ya tiles kwenye garden yetu. So tiles ambazo tumechagua ni tiles za tofali, tiles ambazo zinakaa kwenye skirting. Naomba nizieleze tiles hizi ubora na namna ambavyo zinafanya kazi. Hizi tiles, kitu cha kwanza, sifa yake namba moja ni zina kawaida ya kufonza maji, yani zile hali ya fungus na nini huwezi kuikuta endapo utatumia tiles hizi kwenye upande wa skirting. So ni tiles nzuri sana kwenye skirting na nashauri watu wengi sana watumie kwa sababu ni kavu na asili yake ni kufyonza maji. So tunaendelea, namba zetu ni 0659877756. E bwana, garden yetu tumeimaliza na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini sasa hivi tunaweka security ambayo ndio hiyo hapo ya grill. Hii security yetu ina maana kuu mbili. Kitu cha kwanza, kwa sababu nyumba location yake ipo Uswahilini, so tunazuia watoto wasiweze kuvuka kuja kwenye garden, lakini pia kuna kuku. Kuku wanapenda sana kula maua, so hapo tumekuwa tumeweka security ya kutosha sana.
Kwa maana kwamba hakuna madhara yoyote ambayo yatatokea kwenye garden yetu. Tuendelee kuwa na sisi mpaka mwisho wa video hii. Naam, huku upande wa pili na kwenyewe harakati zimeendelea na tumesogea sogea sana. Kisehemu ambacho kilichobaki ni kidogo mno. Ukiangalia kule juu kwenye skirting yetu ya juu imepoa vizuri sana, imefanywa mkato fulani amazing. So sasa hivi kilichobakia nadhani ni soft touch, vitu vichache vichache sana. Kazi kubwa tumeifanya, kazi kubwa tumeimaliza. Bado decoration ya ngazi hizo ambazo unazoziona, kuna kuja kukaa tiles moja amazing sana. Na ndio maana nasema kama bado hauja subscribe, fanya subscribe.